Hey, natumaini uko poa kabisa na shughuli zako zinakwenda safi. Leo kuna kitu ambacho kimemtokea Kajala Masanja na watu wengi wanasema hatimaye Kajala sasa hivi yameanza kumtokea puani mambo yote mabaya ambayo aliyefanya zamani, na jambo kubwa ambalo Kajala amelifanya na watu wengi hadi siku ya kesho na laani ni baada ya Kajala kumwacha Harmonize. Baada ya vitu vyote ambavyo Harmonize alifanya kwa Kajala, alimnunulia gari, alifanya vitu vingi sana kwa Kajala, alitumia pesa nyingi sana Harmonize, lakini leo hii Kajala pamoja na Harmonize hawako pamoja, na sisi tulihisi kwamba pengine walivyorudiana kwa mara ya pili hivi Kajala pamoja na Harmonize wangedumu kwa muda mrefu sana, kwa sababu kila mmoja alikuwa tayari amekaa chini amejifikiria na akaona labda pengine ule ulikuwa ni muda sahihi kabisa kwa yeye pamoja na mwenzake kurudiana. Lakini baada ya muda mchache tena, baada ya kurudiana tu wakaachana, na baada ya kuachana lawama pamoja na kila kitu zimebakia kwa Kajala. Watu wengi sana wanamchukia Kajala sasa hivi baada tu ya kumwacha Harmonize na vitu kama hivyo, kwa sababu sasa hivi Harmonize ametulia na anaonekana ni mtu mwenye mawazo sana, licha ya kuonekana yuko vizuri, lakini Harmonize bado inaonekana anaugulia maumivu ya kuachwa na Kajala. Sasa leo hii kuna kitu ambacho Kajala ameambiwa na mashabiki wa Tanzania, na watu wengi wanasema hatimaye Kajala sasa hivi mambo yote mabaya ambayo aliyofanya yameanza kumtokea puani. Kuna picha mpya ambazo Kajala ameziposti kupitia Instagram. Picha hizi ni nzuri kabisa, lakini pale chini cha kushangaza zaidi, hakuna mtu ambaye anasifia picha hizi za Kajala. Comments mbalimbali ambazo zimepatikana pale chini, watu wameanza kumponda Kajala na kusema kwamba ana roho mbaya, kwamba yeye ndio chanzo cha Anjella kuondoka Konde Gang. Na of course kama ambavyo unajua na kama ambavyo umekuwa mfuatiliaji wa Anjella, Anjella amekuwa akielezea sehemu mbalimbali kwamba Kajala pia ameplay part kubwa ya yeye kutohudumiwa vizuri pale Konde Gang, kwamba Kajala alikuwa ni mtu mwenye chuki, ni mtu ambaye analeta ubaili na kuna vitu ambavyo alikuwa na vibana ili Anjella asiweze kufanyiwa. Sasa watu wengi hapa chini kwenye picha ya Kajala wameanza kucomment na kumwambia Kajala kwamba tabia yake haifai na vitu kama hivyo. Ni comments mbalimbali, ni comments ambazo watu wengi wameanza kumlalamikia Kajala na kusema ni tabia gani ya mwanamke unambania mwanamke mwenzako. Hili jambo inakuwa ni jambo ambalo halipendezi na ni jambo la uswahili. Sasa zile pesa ambazo ulikuwa unambania Anjella ziko wapi sasa hivi? Hizo ni comments zimepatikana pale chini na watu wengi wanamlalamikia sana Kajala kwa tabia yake hiyo ambayo alionyesha kwa Anjella. Lakini pia kuna vitu ambavyo vimeonekana sasa hivi ni kama Kajala amepoteza ule mvuto ambao alikuwa nao siku za nyuma. Zamani watu wengi walikuwa wanampenda sana Kajala na vitu kama hivyo, lakini tangu issue ya Harmonize itokee, tangu issue ya Anjella itokee, watu wengi ni kama wameanza kupoteza taratibu ule mvuto ambao walikuwa nao juu ya Kajala Masanja. Sasa hivi kuna show yao hiyo ambayo inaendelea, na show hii inaonyeshwa kwenye TV ya Zamaradi, lakini ni kama watu wameshaanza kuichoka familia hii ya Kajala pamoja na mtoto wake Paula na vitu kama hivyo. Basi hapo chini naomba uweze ukatoa komenti yako yoyote kuhusiana na issue nzima ya Kajala pamoja na Paula na vitu kama hivyo. Usisahau kuandika komenti yako nzuri kabisa kuhusiana na hii familia. Kama utaweza kuwatia moyo, basi hapo chini tukutane na uweze ukawatia moyo Kajala pamoja na Paula. Nikushukuru sana mtangazaji, naitwa Hansi David HD, na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa na kuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.